Hizi bilioni 100 ambazo zimeingia leo kama gawio zitapeleka watoto wetu kusoma shule bure. Tutanunua madawa, tutatengeneza mabarabara, tutatengeneza na kujenga hospitali zetu, tutasomesha watoto wetu kuanzia la kwanza mpaka vyuo vikuu. Tutatoa huduma za kila aina kwa Watanzania. Tutasaidia wakina mama wanaopata shida wakati wa kujifungua. Tutanunua vifaa vya kufanizia operation na kuokoa maisha ya Watanzania. Wapo watu waliobeza sana mazungumzo haya. Wapo watu waliotukana sana. Wapo watu ambao hawakuelewa mwelekeo wa serikali. Hao watu hata leo bado wapo. Na bahati nzuri ni Watanzania. Kwamba makubaliano haya yanaleta impact kwa Watanzania maskini ambao wamekuwa wakiachiwa mashimo, wakiachiwa umaskini na mali waliopewa na Mungu wao ikiwa inachukuliwa na kusombwa na watu wengine.